Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na WCB, no, ni Wasafi Media wameweza bwana kuposti hapa picha za Zuchu siku ya jana katika mwonekano fulani hivi mzuri, amependeza safi tu. Sasa hapa kwenye comment section hapa ndo kuna kasheshe hapa, kila mmoja amezungumza lake. Comment ya kwanza kabisa anasema kwamba mimi nimemwonea sana huruma Zuchu mpaka nimechoka. Anasema nampenda sana, napenda mahusiano yake na Diamond Platnumz. Sikuwahi, anasema kwamba mimi nampenda sana ila mahusiano yake na Diamond Platnumz sikuwahi kuyapenda cause ni mtu na bosi wake, na ameleta ugumu kwa kazi yake. Yule Zuhura wa zamani kapotea, hatoi tena nyimbo za maana kusema ataperform tena kwenye tuzo kama za Afrima. Anatoa nyimbo za vijembe, anawaambia watu wafanye challenge TikTok na sio apate tuzo kubwa. Anasema sijui atakuja elewa lini kuwa Diamond Platnumz hamdeserve. Anasema kwamba huyu Diamond Platnumz anapoteza maisha ya Zuchu. Anasema kwamba na nikiona hivi aisee waga mimi naanza kutibuka. Yakaja akasema pia kwamba she doesn't deserve Diamond Platnumz, kwa sababu kwamba Zuchu peke yake ndio hajapendeza. Kwa sababu kwamba sasa mbona jamani hajaenda kukaa kwa mwenzie, kwa sababu kwamba du amekaa peke yake aisee. Huyu akaja akasema king'ang'a bwana, kwa sababu kwamba mbona nasemaje, mbona amezeeka hivyo. Huyu akaja akasema Zuchu leo du. Huyu akaja akasema leo hata hajaongozana na Simba Dangote. Mashallah. Anasema mimi bwana, mimi nakupenda hata kama ukiwa peke yako, kwa sababu kwamba she is beautiful, kwa sababu kwamba mashallah huyu dada bwana ni mzuri, kwa sababu kwamba Diamond kamzalilisha tena Zuchu hata kama kulikuwa kutoelewana wangeficha basi watu wa mitandaoni wasije kugundua hilo, alafu shughuli ikiisha wanaendelea na mambo yao. Sasa vita hii sasa anasema kwamba alafu shughuli ikiisha wanaendelea na mambo yao ya vita sasa chini, wanaendelea na mambo yao ya vita sasa chini kwa chini. Lakini Diamond Platnumz alivyomdhalilisha Zuchu tena hivyo mbele za watu tena wengine wageni, da sio poa kwa kweli, sijapenda tena. Anajua kweli penzi lao linachunguzwa na watu wengi, lakini kwa nini jamani akapatia watu la kusema? Na hatukuwa Watanzania peke yetu tu, walikuwepo pia mpaka na wageni wa Nigeria. So huyu hapa anasema kwamba Diamond alichomfanyia bwana Zuchu sio poa. Kwa sababu kama walikuwa na ugomvi basi wangeuficha watu wasijue. Huyu akaja akasema ila Diamond hajazalilishwa, si ndivyo? Kwa sababu kwamba wacha waseme bwana, wamemsema mangapi. Huyu akaja akasema kwamba beauty personified. Huyu akaja akasema ila Zuchu bwana ni mzuri kweli kweli, you look so amazing. Kwa sababu kwamba winner of the night usiku wa JP 2025. Anasema kwamba ilikuwa sijarizika bila kumuona Zuchu. Huyu akaja akasema bwana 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 da Zuchu bwana, mashallah mashallah. Huyu akaja akasema kwamba du kama ana chat na Shamira vile. Huyu akasema kwamba she is so pretty, ila Zuchu jamani. Kwa sababu kwamba asante Mungu, anasema asante Mungu. Anasema kwamba asante Mungu. Okay, naona haihusiani na hapa. Huyu akaja akasema kwamba weka vilimao kifuani mai wangu, maana kifua ni flat kweli kweli, vinyonyo havipo kabisa. Weka malimao angalau kifua kinyanyuke. Huyu akaja akasema yani ukifuatilia komenti nyingi za wanaomchamba Zuchu huwa hakuwa hajapendeza, wengi ni wanaume. Anasema sijui kwa nini wanamuonea wivu jamani Zuchu. Anasema nyie wa baba shida nini? Au nyie ndo mnamtaka Simba? To be honest, Zuchu kapendeza sana leo. Nimegundua washauri ni wengi sana maskini. Wasemaji wa mapenzi ya watu. Kwa sababu kwamba queen lakini king wake kwamba king wake kamsungu. Yakaja akasema leo ndo nimeiona rangi ya mzungu. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu ni mtu watu wanasema maskini, watu wanamsema maskini wanamuonea huruma. Why? Anasema kwamba she is chosen one. Anasema kwamba katika hii dunia na anajua anachokifanya. Kwa sababu kwamba kapendeza sana Zuhura ila na ni mrembo sana ila mshaurini aachane na bosi wenu aliyevaa kama biharusi. Anasema atapata mtu wa maana kabisa na wa kumwoa.
Huyu akaja akasema kwamba ili tugundue nini, yeye atupe burudani tu, mambo ya maisha ya watu yanakutesa sana wewe. Kwa sababu kwamba huyu hapa ndo nilikuwa namtafuta. Huyu akasema kwamba hapa sasa Zuchu kabaruza, anaonekana kabisa kalia sana na msaada hakuna, wacha nivunge mie. Huyu akaja akasema pole sana Zuchu, ila hayo ndo umeataka mwenyewe. Kwa sababu kwamba sema Zuchu bwana, jamani ka hii chombo ya Simba ni bonge moja ya pisi. Siku Simba akichomoa hapa mimi bwana lazima nichome ubani. Huyu akaja akasema kwamba da katelekezwa maskini ila Diamond. So watu wanasema kwamba eti Zuchu bwana hapo katelekezwa. Yupo kwenye meza peke yake. Huyu akaja akasema da gauni la Zuchu leo kali bwana hadi raha. Ila hana furaha kabisa maana hajaenda kutuchamba na vichambo vyake. Huyu akaja akasema kwamba ili mumuite Mswahili Zuchu msimkalili. Anasema mumuache tu na maisha yake, hamjui furaha anayopata. Huyu akaja akasema nilijua tu lazima muanze kuposti na neno queen ili kubalance fedhea ya kutoingia na bosi ukumbini. Anasema sijapata ona mahusiano yako na degree ya hali ya juu ya unafiki kama haya. So huyu hapa anasema eti alijua tu lazima Wasafi Media watamposti alafu ataanza na neno queen ili kubalance asihuzunike sana kumbalansia kinafiki kuhusiana na yeye kutoingia na Diamond ukumbini. Watu bwana. Huyu akaja akasema kwamba hilo swala pia limekuwa swala la kujadiliana kweli. Kwa roho zenu mbaya wa Bongo wangefatana pia mungesema. Huyu akaja akasema leo naona kapendeza sana Zuchu.